Basi shirika la Msalaba Mwekundu linasema kwamba zaidi ya Wakenya milioni 2.1 wanakabiliwa na baa la njaa katika kaunti 12, na miongoni mwa kaunti hizi zipo katika maeneo ya kaskazini na pwani ya nchi. Hali ni mbaya zaidi katika kaunti ya Kilifi ambapo wanafunzi katika maeneo mbalimbali haswa katika eneo la Ganze wameanza kususia shule kutokana na ukame unaosababisha ukosefu wa chakula. Kwa mujibu wa walimu katika eneo hilo, wanasema kwamba hali ikiendelea kuwa hivi basi watalazimika kufunga baadhi ya shule. Kevin Mutai, mwanahabari wetu wa eneo la Pwani, anatukunjulia jamvi la NTV jioni kwa uketo wa taarifa hiyo.
Katika shule ya msingi ya Karimani, kaunti ya Kilifi, hali ni tete kutokana na kukosekana kwa lishe, jambo ambalo limewafanya wanafunzi wengi kutoenda shuleni. Wazazi wameachwa hoi, huku baadhi yao wakiwaruhusu wana wao kufanya vibarua ili kuchangia kapu la chakula nyumbani.
Niko na wanafunzi 250, lakini si hao wote. Kuna kama 150 wanafunzi ambao bado wako nyumbani kwa sababu ya ukame. Kuna kiangazi kigumu sana, njaa imekithiri pamoja na maji, hakuna maji kabisa. Kiangazi kimeathiri elimu.
Ukosefu wa vyakula na hata maji umechangiwa na ukame ambao umekuwa ukishuhudiwa eneo hilo, wakazi wakisema mvua haijanyesha kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Umaskini pia umegonga sana huku kwetu, kwa sababu unaona wanafunzi wengi hawaji shule sana, hawarauki tuseme, ama wanakosa kuja klasini kwa sababu waga pengine amelala njaa.
Visima na hata maeneo ya mifugo kunywa maji yamekauka, na sasa wenyeji wanalazimika kutembea masafa marefu wakitafuta jinsi ya kukata kiu. Takriban watu 200,000 kutoka Magarini, Ganze na Kaloleni wako taabani. Inasemekana pia wakati mwingine wanyamapori huingia mitaani wakitafuta maji.
Sisi watu wa Karimani tunategemea mambo ya ufugaji. Ufugaji kusema kweli saa hii yani umeathirika kulingana na hiyo desert venye iko, ai kuko vibaya. Sasa hata mifugo zetu saa hii zinaanza kukufa, hatujui hata kesho yani itakuwaje.
Utakuta kwamba hata jiko limeanguka kwa sababu hakuna thamani yoyote kwamba wawe na jiko na hakuna chakula.
Hali hii kwao imekuwa ngumu ikichangiwa na makali ya COVID-19.
2.1 million Kenyans are at risk of the effect of drought. We have at least 12 counties in the country among the 23 ASAL counties that are in the alert stage of the drought.
Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.